Guys, how are you? I hope you're doing good, all of you, wherever you are. In East Africa right now is 4:56 p.m. So, guys, mimi niko ushago in my house. So, I traveled upcountry. So, guys, I'm going to take you through my daily routine when I travel at home. What I normally do. My special things that I normally do when I travel back home. For those who live in Nairobi and they have a countryside, you normally know what happens when you are not at home. So sometimes you get to your house, it's so stuffy, it's very dirty, it needs a lot of job of cleaning so that you can have some good time in your home. So the house that you don't stay in often, when you come in, it looks shabby, looks stuffy, and so on and so forth. So today I'm going to take you through what I normally do when I come home so that I can feel I'm back home. Okay guys, I want to appreciate all those who have subscribed to my channel, those who are coming, returning subscribers coming to subscribe to my channel, guys. I just want to thank you. Sorry, those who are my returning subscribers are those people who have already subscribed and they're coming back to view my videos, to watch my videos. I have so many videos on my channel, guys. You can't get bored. When you come to my channel, you will be entertained. You will have some food recipes. I will show you my lifestyle, my true lifestyle. I don't fake anything. Like right now, what you see is what I am. I'm in my home. So guys, continue subscribing, returning subscribers, continue watching my videos, share, like, comment. And I love you so much for everything that you're doing on this channel. We are around 2,000 subscribers, and I know by your teamwork, I give you good things, and also you're going to subscribe and then you're going to enjoy. I like entertaining people. I like it shaky, shaky. I'm a fun lady anyway. Hakuna haja kuwa tu gloomy all the time, yeah? Jipe raha we mwenyewe, nasikia au mimi ni mama napenda kukatika rumba. Rumba raha, eh? Alafu napenda kuwapikia mapochopocho, alafu napenda kuonyesha lifestyle yangu, simple life. Hakuna haja ya mambo mengi. Usijipatie pressure, pressure ya maisha. Usijipe pressure, guys, usijipe pressure. Pressure ni ya nini? Kuna haja ya pressure. So guys, mimi niko shago, nakuja kufanya some business kwa hii boma yangu, kujenga jenga kidogo mahali, nataka kuweka tanki ya maji mahali hapa ndio tusikuwe shida ya maji. Unaelewa? So guys, I just want to appreciate every one of you. Those who have not subscribed, guys, subscribe, click on notification. When I put a bang video like this, or when I do something, you're the first one to be notified. Yeah? And then, mambo inakuwa ni tiarana. Okay guys, no worries. Let's go and see what I normally do when I come home. I don't have much to tell you guys, but to appreciate you and say twende wote tukaone vile nafanya huku nyumbani.
Guys, today I'm going to take you through my morning routine at upcountry, yani Ushago. Yeah, most people, they know. I've just woken up now. I have to open up the curtains. Open up the curtains to let in the fresh air. Juu nimeamka. Acha tufungue madirisha. Hewa safi ingie kwa nyumba. Like that. Fungua madirisha. Hewa safi ingie kwa nyumba. Guys, si tuko ushago sasa. Fungua mlango.
Guys, mnaona tuko ushago. Ushago. Thank you Lord for a new day. Kuni ushago. Ndio tumeamka. Pange pange vitu. Ushago, ushago, ushago. This is my store, guys. Hapo kuna makaa. Yeah, store yangu hiyo. Hapa ni jikoni. Nataka nioshe vyombo sasa. Kwa jikoni, jikoni, jikoni. Nataka kuosha vyombo niweze kuwekelea breakfast. Guys, acha tufungue hii mlango ya nyuma. Hii ni back door. Back door, back door. Like I said, that is my store. And then this is the back door. Back door. Fungue. Hii maji huwa naekea goose. Basi napenda maji. I normally put for them somewhere. Hii ni maji yangu. Hapa ni ushago. Hii maji ya goose. Sasa niweke. Guys, oneni ushago. Kuku zangu ndio hizo. Yeah. Guys, hii ni ushago. Hapa ni asubuhi sasa. Hapa kuna choo za nje na bafu. Kuna maji ingine hapa. So guys, ni vizuri kutembea ushago sometimes. Hii ni geti yangu ya nyuma. Hapa. These bricks, we want to use them to put another tank like this one. Yeah. So maji ni uhai. Hii ni compound yangu. My compound. Nimetoka nyuma sasa naenda mbele. Huyu ni ushago yangu. Hii mahali ng'ombe zinalala, kuku huku. Huku hivi. Yeah. Hapa ng'ombe hulala pale. Huku ni ushago. I love my home. Hii nyumba ya kijana mdogo, mkubwa. You see? This is my compound. Mungu amenibariki na hii compound. Hii ni mlango ya mbele sasa. Alafu hii ni maji, mgeni akikuja wananawa mikono hapa. Yeah. Mungu amenibariki na hapa and I thank God. Na hii ni maji ya kisima, borehole. Kisima. Hapa ni mahali goose huwa zinaoga. You know, goose zinapenda maji. So goose huwa zinaoga hapa. Yeah guys, from here, wacha niende tukapike chai. Si ndio guys? Tunaingililia hapa. Hapa ni mahali pa kupumzika, wazee, mimi, when we are chatting with my friends, you can sit here on this place. Bado sijafanya a lot of renovation. I want to do some renovation kabisa kwa hii nyumba yangu. To change everything. Everything that you see, you'll never see it again. Yes guys. Acha tufanye usafi. Pike kachai. Guys, subscribe to my channel, guys. I love you so much. This is my lifestyle.
Nani waambie muingize mdomo kwa hii maji yangu nyinyi? We. Tandika nyinyi. Endeni huko kwanza. Guys, hapa sasa naekelea chai. I'm preparing breakfast now. Naekelea chai, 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 chai. Tunaweka chai sasa. Naekelea chai. Baada ya kuosha vyombo, naekelea chai. Hapa bado tuko ushago. This is my morning routine when I'm at home. Shags. Yes guys. Unaona? Sisi tuko ushago leo tunashughulika.
Zile nyumba ambazo tunazijenga, tunazijengea nani?
Ambao tunajengea Wakenya wenzetu ambao hawana.
Tulijaribu Kibra, tukajenga nyumba pale Kibra, tukajaribu hapa Shauri Moyo, tukazijenga zile nyumba pale Shauri Moyo. Wale watu ambao tulikuwa tunawalenga kwamba wataziingia, we displaced them, wakahamia sehemu zingine, manyumba ya.
Mradi huo, Njeru alisema ujenzi huo utakapokamilika, bwawa hilo litasambaza maji kwa mradi wa kilimo cha mpunga wa Ahero na hivyo kupunguza gharama ya uzalishaji. Kwa sasa mradi wa unyunyizaji mashamba maji wa Ahero unatumia mashine za umeme kusambaza maji kwa gharama ya shilingi milioni 4.5 kila mwezi. Aidha, alisema ardhi iliyo chini ya kilimo cha mpunga itaongezwa ili kusaidia kupunguza naksi ya mchele humu nchini. Maafisa wa upelelezi huko Trans Nzoia wanachunguza kisa cha moto kisicho cha kawaida katika shule ya upili ya Kapsirowa iliyoko Trans Nzoia Mashariki ulioteketeza bweni moja shuleni humo wakati wa mchana. Zaidi ya wanafunzi 150 wanakadiria hasara kufuatia kisa hicho. Wanafunzi hao ambao hawakuwa kwenye bweni wakati moto huo ulipozuka walipoteza bidhaa zao kama vile sare za shule, masanduku na pesa, miongoni mwa vifaa vingine vya kibinafsi. Afisa anayesimamia ugao wa elimu katika kaunti ndogo ya Trans Nzoia Mashariki, John Obwoge, aliyezuru shule hiyo kufuatia kisa hicho, alisema chanzo cha moto huo hakijabainishwa na akatoa wito kwa wanafunzi kutoa habari kuhusu chochote wanachofahamu kuhusu tukio hilo. Aidha, alisema hatua kali zitachukuliwa dhidi ya mwanafunzi atakayepatikana na hatia ya kuhusika kwenye moto huo. Viongozi kutoka sehemu hiyo wametoa wito kwa wahisani kuwasaidia wanafunzi walioathirika. Asilimia 96 ya wanafunzi wote waliotarajiwa kujiunga na kidato cha kwanza katika eneo la kaskazini mashariki mwa nchi wamejiunga na shule za upili kulingana na kamishna wa eneo hilo John Otieno. Otieno alisema serikali imeimarisha juhudi za kuhakikisha mpito wa 100% hadi shule za upili. Otieno alikuwa akizungumza huko Dadaab wakati wa mkutano wa maafisa wa serikali kuu kutoka kaunti ndogo za Fafi na Dadaab. Alitoa wito kwa machifu na manaibu wao kuweka bidii zaidi kuhakikisha wanafunzi wachache waliosalia wanajiunga na shule za upili hivi leo. Alihoji kwamba kaunti za Mandera na Wajir zimefikia mpito wa 100% huku Garissa ikinakili mpito wa 88% ambapo wanafunzi 1478 hawajajiunga na kidato cha kwanza. Otieno alionya kwamba kuachiliwa wanafunzi kurandaranda vijijini badala ya kwenda shule huenda kukasababisha baadhi yao kusajiliwa kwenye makundi ya kigaidi na hivyo kulemaza juhudi za serikali kumaliza ugaidi.
Guys, tea is ready. Like you can see, I'm taking tea. This is day 2 upcountry, our morning routine. Guys, the tea is ready now. We are taking tea in the morning right now. This is day 2 upcountry. After morning tea, that is breakfast, I spread the bed. God reigns from heaven and earth. Hey, God reigns. From heaven and earth. Ooh. Hey guys, my morning routine in upcountry. Sasa nishamalizana na shughuli ya nyumba, nimepanguza nyumba, nimeosha vyombo, nimepika breakfast, nimetengeneza kitanda safi kama mnavyoona. Guys, hebu niwaonyeshe vizuri vile kazi zenye nimefanya. Spread kitanda, nikapanga bedroom yangu vizuri kama mnavyoona. Sijui kama mnaona vizuri hapa. That is my small bedroom. Nimetoa carpet, nataka kuosha. Hey, that is my small bedroom. Guys, haka ni ka bedroom kangu ushago. So guys, subscribe to our YouTube channel, like, share, comment. That is my morning routine for today. Upcountry. Hey guys, this is like house tour. 'Cause what I've done is too much. It's not even my morning routine. I've cleaned everywhere. This is the bedroom for my daughter. Remember, this is upcountry. We came for a visit. So this is the bedroom where she normally spends when she comes to upcountry, home, Ushago. I've already cleaned it. Here, this is the toilet. I've also cleaned it. Iko safi kabisa, you see? Hata hiyo maji unaweza kunywa. Guys, hapa tunaoga hapa. Huwa tunaoga hapa guys. Kuna shower. Kuna shower hapa. Unaona? Hapa kuna shower. Huwa tunaoga hapa. So, siko mbaya sana. Kuishi hivi ushago, it's grace of God. Hiyo ni bedroom yangu nishawaonyesha. Shapanga. This is another bedroom for the visitors. Ukiingia kwa hii mlango, there's another bed here.
These are my boxes. Hii ni sanduku yangu, nimeweka vitambaa na nguo zangu. Hiyo ni sanduku yangu pia nimeweka manguo. Hizi ni nguo chafu, nitaziosha kesho. So this is another bed. We just put things there, no mattress. Here also no one who sleeps here unless tumepata wageni. So this is another bedroom. Yes, guys, this is a small corridor. Corridor, corridor, corridor. Then we come here. This is my kitchen. Hii kitchen nataka kuweka nini wardrobes hapa juu ndio niweze kuweka hizi vyombo. Hii nyumba it's unfinished. Hizi, so unaona nimewekelea vitu hapa kila mahali, but building is on the process. Tunataka kuweka boards hapo mahali pa kuweka vyombo. Sina, nimeona nimewekelea tu chini, but tunaendelea kujenga. Hapa ndani pia kumeweka tu vitu ovyo ovyo. Tunataka kuendelea kujenga huku ushago. Ndio hii nyumba siku nyingine nikiwafanyia house tour mtapenda. Hii ni kitchen. This is my kitchen, alafu hii ndio mlango ya kutoka nje from behind. Hapa ndio tunapata maji, ndio hii ya nje. Maji na drum ndio hiyo. This is my compound. Hapo unaona goose. Hizi ni nguo nataka kuosha kiasi leo. Hapa kitchen sink ya kitchen ndio hii. Yeah, hapa kuna maji. Nachota hapa maji kwa jikoni. So guys, leo nimefanya kazi ya kutosha. Hapa ndio mahali watu tunapatiana chakula kwa hii dirisha. Shakuwa jikoni. You give out your food here. Inaenda kwa dining table. So this is the store. I have a small store here. Hapa ukiangalia vizuri sana, hii ni makaa, msiseme ni uchafu. Hii ni makaa. And then hapa kuna stima hapa kwa store. Mi uchaji vitu zangu hapa kama masimu. Hapa ndio nimeweka solar battery na so forth and so on. Hizi ni makaratasi tu, makatoni ya kuhakisha jiko. Hapa ni kwa store. Yes guys, nimeweka cabbage hapo. Guys, that's all for today. Hala, ama niwaonyeshe living room nishawatengeza pia. Living room ndio hiyo pale. Kuanzia hapo hivyo, hiyo ndio living room. Inakuja hivi. Hii ni dining table. Tunakuja hivi sasa, tunaangalia hivi. Hii ndio living room. Nishaitengeza. Unajua ukitravel, nyumba yenye mtu aishi ndani kila wakati na it becomes so dirty. So nishatengeza, hiyo ni living room. Hii ni mlango sasa ya kutoka nje. So hapa ndio mahali tunapumzikia hapa. Like this, tunaangalia hapa mahali tunakuwa tunakaa tunapumzikia. This place here. Naona tayari nishaweka viti hapa, naweka coffee table hapa. Tunakaa hapa tunapumzika. And then when you go outside, hapo ndio nje. Nitaonyesha ingine kesho. Okay guys, subscribe to my YouTube channel guys. I love you. God bless you.
Guys, I've already done the laundry.
Let's meet on the next video. Bye bye.
Put the clothes on the line to dry. Yeah guys, this is it for today. My morning routine. God bless you so much. Subscribe and let's meet on the next video. Bye. Something we want to